Lakini kipekee nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuonyesha utashi mkubwa wa kisiasa katika suala la afya ya uzazi mama na mtoto. Nakumbuka mimi na Dr. Albina Chuwa mwaka 2016 tulipotoa takwimu za viashiria vya afya ya uzazi mama na mtoto, ilipoonekana vifo vya wajawazito ni 556. Maana yake kila mwezi tunapoteza kina mama wajawazito 916. Kila siku tulikuwa tunapoteza wanawake wajawazito 30. Ni sawasawa Mheshimiwa Rais, leo Costa inayokwenda Dar es Salaam Morogoro ipate ajali, wote tutatweet rest in peace. Lakini hiyo ndio hali ambayo Mheshimiwa Rais uliikuta mwaka 2018, 15, 16, 17. Ukaniita ofisini kwako, ukaniambia, Ummy, mimi ndio nimepata heshima ya kuwa makamo wa kwanza wa rais, makamo wa rais mwanamke wa kwanza. Nafanya kitu gani? Nitafunga mikono kuacha tu wanawake wenzangu wanakufa? Mheshimiwa Rais ukasema hapana, nataka tufanye kitu. Tukakaa Mheshimiwa Rais zaidi ya wiki 5-6 tunapanga, ukaja na kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Mheshimiwa Rais, kampeni yako ya Jiongeze Tuwavushe Salama tutapata matokeo hapa. Lakini ulithubutu ukawasainisha mikataba wakuu wa mikoa katika cheo hicho hicho cha makamo wa rais, ukasema I'm going to do this kwa sababu ya wanawake wa Tanzania, kwa sababu ya watoto wetu wa Tanzania. Wakuu wa mikoa wakaenda kusaini mikataba na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kampeni ile imetuletea matokeo mazuri. Tumesema wakati unazindua kampeni ile, vituo vya kutoa huduma za upasuaji wa dharura vilikuwa 178. Leo Mheshimiwa Rais ni vituo 503. Kwa nini tusimsherehekee na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Kutoka 178 hadi 503. Na tumeambiwa na madaktari kwa nini wanawake wajawazito wanafariki: uchungu pingamizi, kifafa cha mimba, pamoja na kutoa damu wakati wa kujifungua. Mheshimiwa Rais, tumeongeza wodi maalumu za watoto wachanga, neonatal wards, kutoka hospitali 14, leo tunazungumzia hospitali 189. Kwa nini tusimsherehekee na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Maneno machache, vitendo vingi. Uliahidi na umetekeleza. Mheshimiwa Rais, leo ukienda mikoani, hata Maswa kwa mwenyekiti wangu wa kamati ya kudumu ya Bunge, hata mtoto aliyezaliwa na nusu kilo, gramu 500 mpaka gramu 600 anaishi na anakuwa mtoto mwenye afya njema kwa sababu ya kazi yako kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Tanzania leo mtoto wa nusu kilo anaishi. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ulijitoa kwa sababu ya kuleta furaha na faraja katika familia. Lakini nimalize Mheshimiwa Rais kwa kusema upande wa upatikanaji wa dawa za uzazi salama na watoto, dawa ya oxytocin kwa ajili ya kuzuia na kutibu kupoteza damu wakati wa kujifungua, sindano ya magnesium sulfate kwa ajili ya kutibu kifafa cha mimba, vidonge vya amoxicillin myeyuko kwa ajili ya kutibu nimonia ya watoto, ORS zinki ya kutibu kuharisha kwa watoto. Mheshimiwa Rais, dawa hizi zinapatikana katika ngazi zote za kutoa huduma za afya.